Hamjambo wanafunzi wa gredi ya pili, natumai mko wazima na muko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Kwenye somo la Kiswahili nimeweza kuandalia mada ya matamshi bora. Basi kwenye matamshi bora tutaweza kujifunza sauti D, kwani tutaweza kuelewa maneno ambayo yanatokana na sauti D ama ukipenda herufi D. Kwa hivyo tutaweza kutambua maneno ambayo yanatokana na sauti hii. Vilevile tutaweza kujifunza namna ya kuunda maneno. Kumbuka wakati ambapo unapata neno, neno hutokana wapi? Maneno hutoka kwenye silabi. Kwa hivyo tutaanza kwa kujikumbusha vokali za Kiswahili ambazo tulisoma kwenye gredi ya kwanza ama ukipenda kwenye shule ya chekechea. Tuliweza kujifunza vokali za Kiswahili ambazo ni tano. Na kwanza tuna A, E, I, O, U. Tutarejea A, E, I, O, U. Basi baada ya hapo tutaweza vile vile kuzitambua silabi. Silabi. Kumbuka silabi tutaweza kutoa kwenye herufi na vokali. Kwa hivyo herufi ama sauti na vokali tunapata silabi. Kwa hivyo tutaanza kwa kuanza na da, de, di, do, du. Kumbuka tulivyoimba pale kwenye shule ya chekechea, A, E, I, O, U, A, E, I, O, U, A, E, I, O, U, A, E, I, O, U. Kwa hivyo na silabi vile vile, tukiimba silabi vile vile, basi tutaweza kuweka herufi na tuweze kushikanisha na vokali. Kwa mfano da, de, di, do, du, da, de, di, do, du, da, de, di, do, du, da, de, di, do, du. Kwa hivyo ni du. Kumbuka kuna wakati ambao tunachanganyikiwa, kwani huenda ikawa umeweza kuongea lugha ambayo ni ya Kiingereza kwa muda mrefu, basi pale badala ya kusema u unasema a. Basi kumbuka kwenye Kiswahili, kwenye matamshi ya Kiswahili ile ni u, a, e, i, o, u, da, de, di, do, du. Basi kutokana na silabi hizi tutaweza kuunda maneno, na kabla tujaunda maneno, je, ni maneno yapi ambayo wewe unayafahamu ambayo yana herufi D? Je, ni maneno yapi ambayo wewe unayafahamu ama majina ambayo yana herufi ama yana sauti D? Basi tutaweza kujifunza namna ya kuunda maneno kutokana na silabi ama namna maneno yale yaliweza kupatikana. Kumbuka maneno yale ambayo wewe unayafahamu yanatoka kwenye silabi. Kuunda maneno kutokana na sauti hiyo ambayo tumeweza kuisoma pale. Kwa hivyo upande huu tutapata silabi, kisha samahani, upande huu tutapata silabi ambayo ni ya Kiswahili, kisha upande ule tuweze kupata neno ama jina ukipenda. Kwa hivyo nikianza na mfano wa kwanza pale, nina silabi mbili za Kiswahili ambazo ni de na be. De na be. Basi de na be tunapata neno ama jina debe. Debe. Kisha pili, nina silabi mbili, ya kwanza ni do na ya pili bi. Kwa hivyo do na bi tunapata jina dobi. Kumbuka dobi ni mtu ambaye anafanya kazi ya kupiga pasi, kwa hivyo anaitwa dobi. Kisha tupate mfano wa tatu.
Lina silabi tatu ambazo ya kwanza ni da. Samahani, ningependa kutumia kalamu hii nyingine. Ya kwanza tuna da, wa, ti. Da, wa, ti. Kumbuka zile ni silabi tatu za Kiswahili. Ni jina lipi ambalo tutapata kwenye silabi hizi tatu? Basi pale tuna jina dawati. Tuendelee mfano mwingine, tutapata silabi ambazo vile vile ni tatu za Kiswahili. Ya kwanza ni de, re, va. De, re, va. Zile ni silabi tatu za Kiswahili ambazo tunapata jina dereva. Mtu ambaye anaendesha gari anajulikana kama dereva. Ya tano tuna neno darasa ama ukipenda silabi da, ra, sa. Kwa hivyo zile ni silabi tatu ambazo zinatupa jina darasa, mahali ambapo wanafunzi huketi wakisoma, mahali ambapo wanafunzi husomea panaitwa darasa ama darasani. Kisha mfano mwingine ambao tutapata silabi ambazo ni mbili za Kiswahili, tuna da na wa. Kwa hivyo tunapata jina ama neno dawa. Basi mtu akiwa mgonjwa akienda pale hospitalini ampate daktari, ataweza kumpa dawa ili aweze kupona. Neno lingine ambalo lina silabi zaidi ya tatu, huenda ikawa ni nne, tutaweza kuhesabu da, k, ta, ri. Basi tuna silabi da, k, ta, ri ambazo ni silabi nne za Kiswahili. Basi silabi hizi zinatupa jina daktari. Kumbuka daktari ni mtu ambaye anatibu wagonjwa. Mfano wetu wa mwisho tuna silabi mbili za Kiswahili ambazo ni da na m. Da, m. Je, silabi hizi zinatupa jina lipi? Jina ambalo linatokana na silabi hizi ni damu. Wakati ambapo ukikata ngozi yako, basi utapata damu ambayo ni ya rangi nyekundu. Basi baada ya hapa tutapata mifano katika sentensi ili tuweze kutamka maneno ambayo yanatokana na sauti d. Mfano katika sentensi. Sentensi ya kwanza tutaipata pale ambayo sio refu ni fupi. Dawati ni safi. Dawati ni safi. Kwa hivyo unazingatia matamshi yako wakati ambao unataja silabi ama herufi ambayo ni ya sauti d. Dawati ni safi. Mfano wa pili, debe hili lina maji. Debe hili lina maji. Tatu, Kadogo yumo dukani. Kadogo yumo dukani. Ni vyema kuzingatia matamshi yako. Kadogo yumo dukani. Kisha mfano mwingine, dirisha hili ni kubwa. Dirisha hili ni kubwa.
Mfano wa mwisho, mdudu huyu ni mdogo. Mdudu huyu ni mdogo. Basi natumai kwa kutumia mifano ya sentensi utaweza kutamka sauti d inavyostahili. Na tukiweza kurejelea sentensi ya kwanza, dawati ni safi. Ya pili, debe hili lina maji. Na tatu, kadogo yumo dukani. Sentensi ya nne, dirisha hili ni kubwa. Na sentensi yetu ya mwisho, mdudu huyu ni mdogo. Kwa hivyo ni vyema uweze kuzingatia matamshi yako wakati ambapo unatamka maneno ambayo yanatokana na herufi D. Basi baada ya hapa tutaweza kupata zoezi letu la leo ambalo linahusika na somo ambalo tumesoma ambalo ni sauti D. Basi mwanafunzi, zoezi lako la leo utaunda maneno kutokana na sauti D. Kumbuka tumeweza kujifunza namna ya kuunda maneno ambayo yanatokana na silabi. Kwa hivyo utaunda maneno yako ambayo ni matano, neno la kwanza, la pili, la tatu, la nne na la tano. Maneno haya yawe yametokana ama yametoka kwenye sauti D. Basi baada ya kutunga yale maneno tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza matamshi bora kwenye sauti ama herufi D. Asante sana kwa wakati wako, asante kunisikiliza na uwe na wakati mwema.